Ni Mei 17, 2025 katika uwanja wa Stade Municipal de Berkane pale nchini Morocco. Pierre Ghislain Acho, mpuliza kipenga kutoka nchini Gabon, anahitimisha mechi ya mkondo wa kwanza ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya RS Berkane dhidi ya Simba Sports. Mnyama amelala mbili peupe. Bao la Mamadou Kamara katika dakika ya 8 ya mchezo na lile la Osama, ila sio Bin Laden bali Osama Lamlalo katika dakika ya 14, yakiwa ni misumari ya moto kwa Nyanda Musa Pinpin Camara. Shabiki mmoja aliyevaa vazi lenye rangi kama ua la alizeti akasikika katika kibanda umiza akisema hata nyama nusu haifugwi haraka namna hii. Wenzake waliokuwa pembeni yake wakashinikiza kwa vicheko, huku wanalunyasi wakiinamisha vichwa chini. Picha zinaanza kusambaa mitandaoni, nyingi zikiwaonyesha wanalunyasi wakiwa wamepigwa na bumbuazi, hawaamini kilichotokea, baadhi uvumilivu ukiwa umewashinda na wakiwa wameanza hata kukosoa sabu alizozifanya mwalimu Fadlu Davids, huku wengine wakipaza sauti juu ya wachezaji wa Simba kupenda kupiga pasi za nyuma kuwa ndio iliyowaponza. Wakati wa post match meeting kawaida, maiki ikasogezwa kwa mtaalamu Fadlu Davids, watu masikio yakawa yamesimama yanasubiri aseme kile wanachokifikiria, aidha walaumu wachezaji wake, awapambe wapinzani wake kuwa alikuwa bora kuliko wao, au wamtupie lawama mwamuzi. Lakini akafanya kitu ambacho kimemwacha kila mtu mdomo wazi. Katamka kauli ya kishujaa, kauli ya onyo ambayo ukipenda unaweza ukaita mwana ukome. Kawaambia RS Berkane kuwa wameyakanyaga, goli mbili walizoshinda zitawaponza. Berkane wamepatwa na mshtuko. Kivipi tena? Wanaambiwa subirini mkija Tanzania ndiyo mtaelewa. Muda huo huo wana ubaya ubwela waliokuwa jukwani nao wakawa hawajapoa wala kuboa, wakawa wanashinikiza kwa shangwe huku wakiwakaribisha mashabiki wa RS Berkane Tanzania. Mashabiki nao wakabaki hawaelewi inakuwaje hawa jamaa tumewafunga lakini bado wanashangilia badala ya kuhuzunika. Wapo katika bumbuazi hadi muda huu. Kauli ya Fadlu inagonga vichwa vyao, vaibu la mashabiki wa Lunyasi linatikisa mioyo yao, haiishi mpaka ishe, imewekwa mezani tena kishujaa bila wasiwasi. Fadlu hajaenda kuisemea chini ya uvungu, kaitamka hadharani, kila mwenye masikio na asikie. Na wanalunyasi vaibu lao hawajaliwasha porini, ni kwenye hadhara ili kila mwenye macho aone. Sasa swali ambalo limebaki kwa wengi ni kipi kinachofanya Fadlu ajiamini namna hiyo? Kipi kinawafanya wanalunyasi wahisi mechi haijaisha ilhali wamekung'untwa bao mbili kwa beseni? Hapo ndo unajua kwamba mazoea hujenga tabia. Simba ina mazoea ya kufanya maajabu iwapo nyumbani, tena ni katika mechi ngumu mno ambazo hakuna anayeamini kuwa kitu kinaweza kutokea. Wao ndio wanafanya yale ya Musa kuitenganisha bahari kwa fimbo, yasiyoaminika kwa akili ya kawaida. Kama huna imani unaona vumbi tu, ila kwa wanalunyasi ni mazoea yao na sasa ameshakuwa tabia. Nkana wanajua, Almasri wanatambua, na bila shaka RS Berkane watathibitishiwa, iwe kwa Mkapa, iwe Zanzibar City katika dimba la New Amaan Complex, au hata mechi ichezwe bwawa la Kihansi wafuguapo vyura wa kipekee, bado wanalunyasi wanaamini maajabu yatatokea. Na Musa wao aliyeshika fimbo na kuitenganisha bahari, Fadlu Davids, ameshawahakikishia hilo. Kivipi? Yeye anajua kauli yake ashaiweka meza tenge, bado kupinduka tu. Sisi tunaandaa macho na masikio, kisha taratibu tunaelekeza Tanzania, tunaweka 4 na kusubiri tarehe 25. Si husemwa kuwa what goes around comes around? Basi kilicho goes around kwa Almasri na Nkana kimekam around kwa Berkane, ili kauli mbiu ya wanalunyasi kuwa hii wanabeba iweze kutimia. Kama Watanzania tunasema Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki wanalunyasi. Makala hii imeandikwa na Dr. Salum Makamba na kusoma kwako nami Nura Mohamed. Instagram unanipata kwa kuandika official _Nuradhan. Karibu sana pale tuweze kuzungumza michezo.